Polisi walivuruga hafla ya kufuzu kwa mahafala wa chuo kikuu cha Northwestern Christian huko Mombasa. Zaidi ya mahafala 100 walikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyali. Maafisa wa upelelezi wanasema kuwa chuo hicho hakijasajiliwa na Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu. Kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, tume hiyo ilianza kukichunguza chuo hicho baada ya kumpa shahada ya uzalifu mbunge wa Kapseret Oscar Sudi.
Walifika Mombasa kutoka maeneo tofauti nchini kwa shughuli ya kufuzu katika taaluma mbalimbali, ila ndoto zao ziliambulia patupu baada ya maafisa wa polisi kufika na kuzingira eneo hili.
I want to declare this a crime scene, and anybody in a gown should remain seated until we finish all our process.
Afisa huyu wa DCI akihakikisha hakuna atakayeponyoka mtego huu. Wasiwasi na kiwewe zikitanda miongoni mwa mahafala, huku familia zilizofika kusherehekea nao zikipigwa na butwa, wengine wakilazimika kumrudia Mola.
Mungu wa huruma na rehema, Baba utusaidie, simama nasi Bwana.
Vyeti hivi ni ithibati tosha kwa polisi kwa kilele cha shughuli hiyo kimekamilika kwa waliokuwa wakifuzu hapa. Maombi yalitawala pili tu maafisa wa polisi walivyotangaza kwamba wote waliotarajiwa kuweza kufuzu hii leo katika eneo hili wanapaswa kuelekea katika kituo cha polisi ili kuandikisha taarifa zaidi. Mmoja baada ya mwingine walikamatwa na kuingizwa ndani ya magari ya polisi na kusafirishwa hadi kituo cha polisi cha Nyali ili kutoa nafasi kwa makachero wa DCI kuendeleza uchunguzi.
Tumeweza kuwashika kwa sababu kama sheria yetu ya University Act inavyosema, ni kinyume cha sheria kujidai kwamba wewe ni chuo kikuu na wewe hujapewa kibali.
We have flagged some of these institutions, but in spite of this institution being flagged as not accredited, they continue to do so. So we feel that something needs to be done.
Tume ya elimu ya vyuo vikuu nchini inasema kuwa chuo cha Northwestern hakijasajiliwa na hivyo hakina idhini ya kutoa vyeti nchini. Kinaya ni kwamba haya yanajiri miezi miwili baada ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kukabidhiwa cheti na chuo hiki. Washukiwa hawa wanatazamiwa kufikishwa kizimbani wiki ijayo, msako zaidi ukitarajiwa kufanywa dhidi ya washukiwa na taasisi zingine 15 zinazosemekana kutoa vyeti gushi. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.